Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wetu aliye hai. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye anaendelea kutuhudumia, anaendelea kuwa pamoja na sisi na anaendelea kututia nguvu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa zaidi. Sasa tazama mtazamaji, katika chaneli hii ninao ujumbe ambao umebeba vitu vingi sana, ujumbe ambao umebeba mambo makubwa sana. Fuatilia ujumbe huu, kuna jambo kubwa ambalo litakufanya ubadilike au ujue zaidi na kuelewa. Nina ujumbe unaosema kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Kusalitiwa na mtu unayeishi naye, ndio ujumbe. Kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Katika nchi hii ya Afrika imebeba watu wengi sana, imebeba mamilioni ya watu. Lakini pia nikwambie mtazamaji, katika chaneli hii wako watu ni wasaliti. Unaishi naye, unakaa naye, lakini ni msaliti, anakubadilikia, anakusaliti. Basi naomba ni mshukuru Mungu kwa dakika hii, pia nisome neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa siku njema ya leo. Pokea sifa na utukufu. Umenipa uhai, umenipa uzima, umenipa pumzi. Mungu wa mbinguni, uketie mahali palipoinuka, naomba ukaseme sasa na watazamaji katika chaneli hii, katika nchi hii yako ya Tanzania na ulimwengu mzima pia. Naomba neema yako ikazidi kunifunika hapa nilipo, na kila yote atakayesikiliza ujumbe huu, Mungu wa mbinguni aweze kutolewa katika sehemu na kuingia katika sehemu nyingine. Sifa na utukufu narudisha kwako. Amen. Mungu akubariki mtazamaji ambaye utakaye kuwa makini sana kwa ajili ya kufuatilia channel hii na kusikiliza mafundisho haya. Mungu anakwenda kukubariki na kukuinua zaidi. Naomba nisome maandiko. Tutasoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura 26 ule mlango wa 14. Tutasoma. Biblia inasema, wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Nasikia hizi ni habari za Yuda Iskariote ambaye aliweza kuishi pamoja na Bwana Yesu. Waliishi kwa wema, waliishi kwa uzuri na Yesu akiendelea kumhudumia. Yesu alimhudumia kadiri alivyo. Yesu alimpaka mafuta. Yesu akamsifia Yuda Iskariote. Alikuwa pamoja na yeye, walikuwa wanaishi kwa pamoja. Lakini angalia sasa tukio kubwa ambalo lilikuja kutukia. Biblia inasema huyo Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani. Maana yake nini? Aliwaendea maadui wa Bwana Yesu. Alipowaendea maadui wa Bwana Yesu, akakaa nao, akaanza kuwauliza. Sikiliza maandiko yanavyosema. Biblia inasema aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Anawaambia, nini mtakachonipa? Nini mtakachonipatia? Nini mtakachonilipa ili nipate kumsaliti Yesu kwenu na kumrejesha kwenu na kuweza kumuonyesha mahali alipo. Huu ni usaliti mkubwa sana. Lakini kumbuka, Yuda alikuwa akiishi na yeye na walikuwa pamoja. Kumbuka ujumbe unasema kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Unaweza ukawa unaishi na mtu lakini baadaye akaamua kukusaliti. Na mambo haya yapo yanaendelea mpaka sasa. Neema ya Yesu itokee sasa iweze kuwasaidia watu wa namna hiyo. Biblia inasema Yuda akawaendea maadui zake na Yesu, akawauliza, mnaweza kunipa nini ili niweze kumsaliti kwenu Bwana Yesu? Mnaweza mkanilipa nini ili niweze kumsaliti Bwana Yesu? Anawaambia maadui zake, nao wakamsikiliza kwa umakini. Sikilize, Biblia inasema, akasema, ni nini mtakachonipa na mimi nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Wakampimia vipande 30 vya fedha, wakampatia ili aende kumsaliti Bwana Yesu. Huyu ni mtu aliyekuwa anaishi pamoja na yeye. Nataka niongee nawe. Kumbuka ujumbe jinsi unavyosema. Kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Unaishi na mtu lakini anaamua kukusaliti. Unakaa na mtu lakini anaamua kukusaliti. Unamlisha lakini anaamua kukusaliti. Unamnywesha lakini anaamua kukusaliti. Naongea na wewe uliyefanyiwa hayo. Ninaona mateso makubwa yaliyo juu ya maisha yako na ambayo yanasababishwa na mtu unayeishi naye. Naona mateso makubwa. Umebeba msiba mkubwa kwa ajili ya mtu unayeishi naye. Uko naye katika ofisi moja, uko naye katika sehemu moja, lakini anakugeuka, anakusaliti kwa mkuu wako mpaka unafukuzwa kazi. Huyu ni mtu unayeishi naye, lakini nataka niongee na wewe. Acha kusaliti. Mungu yuko pamoja na wewe. Acha kusaliti, Mungu atakupigania. Acha kusaliti, Mungu atakuwezesha mwenyewe. Huyu ni mtu ambaye unaishi naye, lakini anaamua kurudi nyuma kwenda kukusaliti. Nataka niwaambie watazamaji, hizi ni nyakati za mwisho. Unapoona ndugu yako anakusaliti, ujue hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anaishi na Yuda, lakini anaamua kumsaliti. Anaenda kwa maadui zake, anawaambia hivi, mwaweza kunipa nini ili nipate kumsaliti kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha ili apate kumsaliti Bwana Yesu. Sasa haya yaliyofanyika aliyefanya Yuda si kwamba hayapo, yapo mpaka sasa, yanaendelea. Naongea na wafanyakazi, wafanyakazi kazi za ndani, kazi za ndani, umeajiriwa kwenye kazi za ndani, wewe ni mwosha vyombo, wewe ni mfua nguo, wewe ni mlezi wa mtoto, unalipwa. Mfanyakazi, unalipwa mshahara kila mwishoni mwa mwezi, tena unalipwa vizuri. Lakini kwa sababu ya tamaa zako, ewe mfanyakazi, kwa sababu ya tamaa zako, kumbuka bosi wako anao maadui, na umebahatika kujua maadui zake, umebahatika kujua maadui wa bosi wako. Lakini kwa sababu ya tamaa zako, maadui wa bosi wako watakuja waanze kukushawishi, vipi tunamtaka bosi wako na tunamtaka tumuue kabisa kwa sababu ya 1 2 3, hatumpendi kabisa. Na wewe mfanya kazi, kwa sababu ya tamaa za pesa unaamua kukubali, basi maweza kunipa nini ili nipate mimi mwenyewe nikaende nikamuue? Mwaweza kunilipa nini ili nipate kwenda? Maana mimi ndiye anayempikia chakula, mimi ndiye anayempikia chai, mkinipa chochote mimi nitakwenda nimuue. Fanya kazi, nataka nikwambie, hiyo ni tamaa ya pesa ambayo itakwenda kukumaliza haraka iwezekanavyo. Huo ni usaliti mkubwa. Wawezaje kumsaliti bosi wako? Wawezaje kumsaliti mtu anayekulipa mshahara kila mwishoni mwa mwezi, tena bila kuwa na shida yoyote? Kumbuka, hao wanaokuambia hivyo ni maadui wa bosi zako, wanataka kubebesha msalaba usio kawaida. Mfanyakazi anaamua kumsaliti bosi wake kwa kutumwa na maadui wa bosi wake. Sasa nataka nikwambie, naongea na wewe tena, mahali popote ulipo, Biblia inasema, Biblia inaongea wazi, Yuda aliishi na Yesu, lakini pamoja na kuishi naye alimgeuka, akamsaliti, akaenda kwa maadui zake, akawaambia, mwaweza kunipa nini ili nipate kumsaliti huyu mtu? Mwaweza kunilipa nini ili nipate kumsaliti huyu mtu? Na wakati huo kumbuka, Yesu Mwenyewe, Kristo mwenyewe alikuwa akimpenda sana Yuda, akimhudumia ipasavyo, akifanya miujiza mikubwa akiwa anaona, anatazama, akimhudumia na kumpa mikate, akimhudumia na kumpa samaki na kula na kushiba na kusaza. Lakini aliamua kwenda kumsaliti tena. Akaenda akapanga na maadui zake, akasema hivi, maweza kunilipa nini ili nipate kumsaliti huyu mtu tena mbele yenu? Akahesabiwa vipande 30 vya fedha, akaamua kwenda kumsaliti Bwana Yesu. Kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Unaishi na mtu lakini ana mipango ya kukusaliti. Unakula naye lakini ana mipango ya kukusaliti. Hujui mpendwa, hujui, ila nakuombea neema ya Mungu ikufunike na uwezo wa Bwana ukufunike na mamlaka za Bwana zikufunike na wimbi la moto wa Roho Mtakatifu, wimbi la moto likufunike. Unaishi naye, unakula naye, unamlisha, unamlipa vizuri mshahara, unamtunza, unamnunulia nguo, unampamba. Huyu ni mtu unayeishi naye, lakini baadaye anarudi nyuma, anakwenda kukusaliti. Anakwenda kuunganika na maadui zako waliokuchukia. Yamkini walikuchukia kwa sababu ya kipato ulichonacho. Yamkini walikuchukia kwa sababu ya mali ulionayo. Yamkini walikuchukia kwa sababu ya magari ulionayo. Yamkini walikuchukia kwa sababu Mungu amekuinua, amekutoa hapa, amekuweka katika eneo hili. Wamekuchukia, hujawafanyia jambo lolote, na Mungu amekuinua, na Mungu amekubariki. Lakini umekuwa na kanemo, umekuwa na mfanyakazi, ukasema ngoja nilete mfanyakazi hapa apate kunisaidia katika mambo mbalimbali, katika mambo ya kifamilia huko ofisini kwako, Mungu amekusaidia. Lakini wale maadui waliokuchukia kwa sababu ya Mungu kukuinua wanakwenda sasa kupanga na mfanyakazi wako, tunawezaje kumpata huyu mtu ili tuweze kumumaliza na tuweze kumshusha arudi katika maisha ya chini. Na yeye kwa sababu mfanyakazi wako, kwa sababu ya tamaa za pesa za leo, anaamua tena kuwauliza, mwaweza kunipa nini ili niweze kumsaliti mbele yenu? Mwaweza kunipa nini ili nichukue hii dawa nikaende nikamtege? Mwaweza kunipa nini ili niweze kuchukua hii dawa nikaende nikamuue? Mwaweza kunilipa nini ili niweze kumkamata usiku akiwa amesinzia nimchinje? Mwaweza kunipa nini? Mfanyakazi anapanga na maadui zako waliokuchukia wakati wa kuinuliwa na Mungu. Nisikilize, haya yapo na yanaendelea kabisa, lakini Mungu atusaidie, maana wafanyayo hayo hawajui walifanyalo, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Chochote mwanadamu apandacho ndicho atakachokivuna. Biblia inasema, sauti ya Bwana inaongea. Mfanyakazi na yeye anakubali, anakwenda kupanga na maadui zako, anasema mtanilipa nini? Na wao kwa sababu wanataka maisha yako, na wao kwa sababu hawataki uendelee, kwa sababu wanakuchukia, Mungu amekuinua. Kwa sababu amekuchukia, Mungu amekutoa katika sekta hii na kuingiza katika sekta nyingine. Yamkini ulikuwa katika sekta ya mateso, yamkini ulikuwa katika nafasi ya mateso, lakini Mungu amekuona, amekutazama, amesema mwanangu, nitakuinua, nitakutoa katika hali ya mateso, nitakuingiza katika hali ya furaha. Sasa mfanyakazi anauliza maadui zako, mwaweza kunifanyia nini ili niweze kumuua huyu mtu? Maana mnamtafuta kumuua. Na kwa sababu wao walikuwa na kutafuta, wanamwambia tutakupa gari, wanamwambia tutakupa pikipiki sanya, wanamwambia tutakupa milioni 5. Kama ukiweza kumpata na kumfanikisha na kumuua, basi tutakupa milioni 10. Nataka nikwambie mfanyakazi, wewe unayefanya kazi za ndani, unayemtumikia bosi wako, umegeuka tena kwenda kumsaliti bosi wako kwa sababu ya maadui na kwa sababu ya tamaa zako za pesa. Nataka nikwambie mtazamaji, ewe mfanyakazi wa kazi za ndani, maana haya yanatokea, ndio maana yanatokea. Nataka nikwambie hivi, ufanyacho hicho ambacho unadili kutaka kukifanya, elewa Biblia inasema mwanadamu apandacho ndicho atakachokivuna, na atakayeua kwa upanga atakufa kwa upanga, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Wewe mfanyakazi, rizikana na mshahara unaopewa na bosi wako. Wewe ni mlinzi, umewekwa mara pale, umeaminiwa na bosi wako, ndio maana unaingia jikoni, ndio maana unakwenda kupika, unaleta chakula na kula bila hofu na mashaka. Ndio maana unaingia jikoni, unapika chai, unaleta na kunywa bosi wako bila mashaka. Maana yake amekuamini ya kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kumsaliti, ni mtu ambaye huwezi kumfanyia majanga, ni mtu ambaye hawezi kushirikiana na maadui kwa kwa ajili ya kuja kuniua mimi. Anakuamini, anategemea kwamba endapo ukikutana na maadui zake wanapanga kumuua, anaamini ya kwamba unakuja, una uwezo wa kuja ukamuokoa wewe. Lakini badala ya kumuokoa bosi wako unayemtumikia, na wewe unakubali kupanga na maadui zake, na wewe unakubali kupokea ile milioni 1. Nataka nikwambie, utakula hiyo milioni, utakula kabisa. Mimi naamini utakula kabisa, utavaa vizuri, utaondoka nyumbani ukiwa zungu, lakini iko siku na dakika Mungu atakwenda kukulipa kile ulichoweza kukifanya. Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Hii kazi uliyokubali kuifanya ni kazi mojawapo ambayo Mungu anategemea alete ujira. Nataka niongee na wafanyakazi. Ni vituko vikubwa kwa wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye majumba ya watu, ambao wameajiriwa, na si wale walioajiriwa kwa ajili ya kufua nguo, kwa ajili ya kulea watoto, kwa ajili ya kupika na kwa ajili ya kufanya nini. Kuna wengine wameajiriwa katika kwenye maofisi fulani, wameajiriwa na mabosi wao, wamekuwa karibu nao, wanaishi nao katika ofisi moja, wanaishi nao. Wale walio katika ofisi za serikali wameishi, umeinuliwa na mtu aliye juu yako, amekupa cheo, amekupamba, lakini unageuka nyuma kwenda kumsaliti tena aliyeweza kukuajiri. Yamkini alikutoa katika maisha mabaya, yamkini alikutoa katika maisha magumu, yamkini alikutoa katika maisha ambayo hata watu walipokuwa na kuona walikuwa wakikusimanga. Leo walikuwa wanakusimanga, walikuwa wanakusimanga huyu ni mtu wa nyuma, walikuwa wanakusimanga huyu ni mtu maskini, walikuwa wanakusimanga kwamba kesho utakufa. Lakini leo hii umepata neema, umepata msaada, umemuona mkuu aliye juu yako, amekuamini, amekuajiri, amekutoa nyuma, amekuingiza katika sehemu iliyo sahihi. Leo hii umesahau ulikotoka, unaamua kurudi nyuma kwenda kumsaliti bosi wako, unaamua kwenda kumsaliti bosi wako. Umeajiriwa, rais wetu amekuamini, Samia Suluhu Hassan, Mungu akupe neema popote ulipo. Amekuamini, amekuita, amekuweka katika ofisi fulani, amekuketisha kwenye kiti fulani, amekuweka juu, amekutoa nyuma. Ulikuwa mahali mbaya, ulikuwa hali ngumu, ulikuwa utamaniki, ulikuwa umekwisha kataliwa na watu, na ndugu zako walikuwa wamekwisha kukataa kwa sababu ya umasikini wako, kwa sababu ya kutokuwa na chochote. Leo hii mheshimiwa amekuamini, amekuweka katika ofisi fulani, amekuketisha katika ofisi fulani. Umeanza kuota kitambi, umeanza kuota kitambi, umeanza kuona vipato, halafu baadaye unageuka unakwenda kumsaliti, unakwenda kuunganika na maadui zake ambao hawamtaki. Maana kuna watu wengine walikuwa wapendi Samia aingie katika urais, walikuwa wapendi Samia akabe kiti, walikuwa wengi, na mpaka leo wako watu ambao hawapendi aendelee. Lakini nataka nikutie moyo mheshimiwa, wako watu walioko nyuma yako, miongoni mwingine usiowajua, hususan hata sisi tunaendelea kukuombea. Wale wanaokukataa watakataliwa, na wale wanaokubariki watabarikiwa, na wale wasiotaka kukubariki, wanaokulaani watalaaniwa. Biblia inasema akubarikie atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Amekuweka katika ofisi fulani. Nataka nikwambie, naongea ujumbe unaosema kusalitiwa na mtu unayeishi naye, kusalitiwa na mtu unayeishi naye. Amekuamini, amekuweka katika ofisi, maisha yako yameanza kusitawi, maisha yako yameanza kuwa vizuri. Leo hii unageuka nyuma tena, unapiga mshale, unageuka tena, unakwenda kumsaliti, unakwenda kuunganika na maadui zake, unapanga mbinu ya kutaka kumuua na kumtoa katika dunia hii. Wewe ni nani? Kumbuka, unayempangia kumuua huyo ni mtu ambaye ameumbwa na Mungu, ni Mungu, ni mtu ambaye ameumbwa kama wewe ulivyoumbwa, na ni mtu ambaye anatamani sana kuishi maisha hapa duniani kama wewe unavyotaka kuishi hapa duniani. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako unavyoipenda. Iko wapi hii? Umeaminiwa, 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 umeaminiwa katika ofisi fulani, katika idara fulani, umewekwa, lakini unarudi nyuma kwenda kumsaliti. Nataka Mungu akusaidie na kusaidia katika siku njema ya leo. Wewe unayenitazama, Mungu ana malipo yake. Tupende kutenda mema ili tupate kulipwa mema, na kila yoyote atendaye mabaya atalipwa mabaya kwa wakati wake, hata malipo yakichelewa yako njiani. Maana hata mfanyakazi wa serikali hawezi kuingia ofisini akalipa siku hiyo hiyo. No, hapana, lazima atalipa mwishoni mwa mwezi.
Kwa hiyo na hata kama lile ambalo umeamua kulifanya, hata malipo yakichelewa, yako njiani yanakuja. Ndugu mtazamaji, katika chaneli hii naomba tubadilike, watu wa Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho ambazo shetani amepamba moto, ambavyo shetani anawadanganya watu, ambavyo shetani anawatuni watu na kuwatoa katika nafasi na kuingiza katika nafasi hii. Mungu akupe neema, Mungu akusaidie. Naomba ulizikane na kile ulicho nacho, rizikane na mshahara unaopokea. Usikubali kushirikiana na maadui wa maadui wa watu wengine. Waache wale wanaojenga uadui waende na dhambi yao iwaue, iwanyonge. Maana Biblia inasema kila mmoja atalibeba furushi lake, mpendwa, na kulipeleka mbele za Bwana, kulitoa mbele za Bwana. Kila mmoja ataubeba pia na msalaba wake. Waache au walio na msalaba wa unafiki wao, waache au walio na msalaba wa usaliti wao. Nataka niongee tena, nikukumbushe kitu kimoja. Naongea ujumbe unaosema kusalitiwa na mtu unayeishi naye, unaishi naye, unamjali, unamvika, unamlipa mshahara, unamlisha, umempa kitanda analala, analalia godoro lako, analalia shuka lako, anawasha taa kwa bili zako wewe, anaoga maji kwa bili zako wewe, lakini unaishi naye alafu baadaye anageuka nyuma kwenda kukusaliti. Naongea na huyo mtu. Mungu wa mbinguni amsaidie. Mungu wa mbinguni awe pamoja naye. Mungu wa mbinguni amkumbushe. Neema ya Mungu ishuke. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yuda akawa anaishi na Bwana Yesu, lakini akageuka. Sikiliza maandiko yanavyosema. Akamgeuka. Wakati huo mmoja wa wale watenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa? Ni nini mtakachonipa? Na mimi nitamsaliti kwenu. Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Alipomaliza kupewa vile vipande vya fedha, akatafuta nafasi ya kuweza kufanyeje, ya kuweza kumsaliti. Mpaka leo, ndugu, unatafuta nafasi ya kumsaliti mwenzako, unatafuta nafasi ya kumuua mwenzako, unatafuta nafasi ya kumuondoa kwenye kiti mwenzako. Hajakufanyia kitu chochote. Ni mtu ambaye amebarikiwa, ni mtu ambaye ameinuliwa, ni mtu ambaye amewekwa kwenye ofisi idara fulani, lakini unayeishi naye, rafiki yako, anatafuta nafasi ya kuweza kukuondoa kule kile kwenye kiti, ya kuweza kuondoa katika ile idara. Ni mtu, ni rafiki yako uliyemjali, uliyemnunulia hata gari, uliyemnunulia hata pikipiki, uliyemnunulia hata usafiri. Leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, leo hii kuna ajira nyingi sana anazitoa. Leo hii ninaona magari ameruhusu magari. Leo hii tunapanda magari sasa hivi. Kwa sehemu nyingine naweza nikasema kwamba kwa gharama kidogo. Mimi ninayeongea naitwa Mwinjilisti Frolian kutoka mkoa wa Kagera, Tanzania. Niko Kagera, nimeitwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Leo hii tunaona ametoa mapikipiki. Ametoa mapikipiki, watu naona yanapita pita, watu wanaendesha mapikipiki, lakini aliyempatia gari, aliyempatia pikipiki ndiye anayekuja kurudi nyuma kwenda kumsaliti, ndiye anayekwenda kurudi nyuma kwenda kumsema mabaya, ndiye anayekwenda kurudi nyuma. Utamsalitije mtu wakati anakulipa? Utamsalitije wakati unakula kwake? Yaani kuna vitu vya kuchekesha kabisa. Yaani mtu amekupa mshahara, umekula kwake. Unajua kuna kitu kidogo ambacho hatuelewi zaidi. Utamsalitije mtu anayekulisha? Utamsalitije mtu anayekutunza? Ngoja nikwambie, nifafanue unaelewe vizuri. Leo mheshimiwa anatoa mishahara. Mishahara inawaendea wafanyakazi wa serikali. Unapopokea mshahara 500,000 ukaenda ukanunua mboga, umekula kwake. Unapokamata mshahara wa 1,000,000 ukaenda ukanunua samaki, umekula kwake. Umekula kwake, nakwambia ukweli, umekula kwake. Maana ile mboga uliyoinunua umeinunua kwa fedha za mheshimiwa, umenunua ile mboga kwa fedha za mkuu wako aliyefanyaje, aliyekupa ule mshahara. Maana usingepokea ule mshahara, ile mboga nafikiri usingeinunua. Kwa hiyo moja kwa moja umekula kwake. Utamsalitije mtu ambaye unakula kwake? Biblia inasema Yuda alipomaliza kupokea vipande 30 vya fedha, Pale pale alianza kutafuta nafasi ya kutaka kufanyeje? Kutaka kumsaliti. Leo hii unatafuta nafasi ya kumsaliti mwenzako. Unatafuta nafasi ya kumsaliti mbunge mwenzako. Unatafuta nafasi ya kumsaliti mchungaji mwenzako. Mpendwa katika jina la Yesu. Ni mchungaji ameinuliwa na Mungu. Mungu amembariki katika sehemu. Mungu amemtoa katika sehemu hii, akamuingiza katika sehemu nyingine. Lakini unatafuta nafasi ya kutaka kumsaliti. Neema ya Mungu wetu wa mbinguni isimame pamoja na wewe. Na Bwana wa mbinguni akubariki na kupe neema. Mtazamaji katika channel hii, ninaongea na wewe ambaye sasa unaangalia katika channel hii. Mungu wa mbinguni asimame pamoja na wewe na akujalie akupe neema. Biblia inasema Yuda alipomaliza kukamata vile vipande vya fedha 30, alianza kutafuta nafasi ya kutaka kumsaliti Bwana Yesu. Na kumbuka nyuma nimekwambia kwamba Yesu mwenyewe aliishi pamoja na Yuda. Waliishi, alimhudumia ipasavyo, alimhudumia kadiri ya uwezo wake, lakini kwa neema kubwa sana ambayo aliweza kuipokea kwa ibilisi wake, aliweza kupanga nafasi ya kutaka kumsaliti Bwana Yesu. Na kumbuka Bwana Yesu ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo tunayemtumainia masaa yote, lakini akatafuta nafasi ya kutaka kumsaliti. Sasa tunatoka kwa Yuda tunakuja kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu ambaye sasa ni wa leo, kizazi cha leo, na yeye sasa anatafuta nafasi hii ya kukusaliti. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Kwa hiyo kumbuka, chochote unachokipanda katika maisha yako ndicho utakachokivuna. Usikubali kutafuta nafasi ya kutaka kumsaliti mwenzako asiye na hatia. Anayetaka kumsaliti mwenzake usikubali kuunganika na wewe, kurubuniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Mungu ifunike nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Neema ya Mungu ifunike viongozi wa serikali na pamoja na wachungaji. Mchungaji, Mungu amemuinua mchungaji mwenzako, amemtoa katika idara fulani, amemuingiza katika idara fulani. Lakini kwa sababu wewe Mungu hajakuinua, umeanza kuona mafanikio ya mtumishi wa Mungu, umeweza kuona mafanikio ya mchungaji, umeanza kuinuka, umeanza kuwa na magari, umeanza kuwa na majumba, lakini unaamua sasa kwa sababu ya usaliti wa wanadamu, unaamua kutafuta nafasi ya kutaka kumsaliti. Unatafuta nafasi ya kuweza kumchonga kwa mkuu wake ili apate kumfukuza. Ndiyo, Biblia inasema ya kwamba Yuda alipomaliza kupokea vile vipande 30, alitafuta nafasi. Alitafuta nafasi kubwa. Alipotafuta nafasi, alitafuta nafasi ya kutaka kumsaliti Yesu. Kwa hiyo yamkini ukawa unatafuta nafasi ya kutaka kumsaliti mchungaji ambaye sasa Mungu amemuita. Ndio vita iliyopo kwa sasa. Ndio maana unasikia kwenye televisheni, unasikia kwenye channel fulani, unasikia kwenye ukiingia YouTube, ukiingia TikTok, unaingia unakuta mchungaji kwa mchungaji ni vita vita. Unajiuliza kuna vita gani? Mara huyu ana vita na askofu, mara huyu ana vita na fulani, mara huyu ana vita na kanisa fulani, mara huyu ana vita na padre, mara huyu ana vita na katekista, mara huyu ana vita na shehe, mara huyu ana vita na nini. Wengi sana ni usaliti, na mwingine anakuwa msaliti, anamgeuka mwenzake ili amtoe katika kile kiti ili yeye aweze kukikalia. Huyu anataka awe askofu, amtoe katika kiti hiki, yeye akawe katika nafasi ya askofu. Biblia inasema huu ni usaliti mkubwa na ni dhambi kubwa ambayo Mungu hawezi kukuruhusu na ukaingia katika kile kiti kwa kutaka kwa nguvu mwenyewe. Nataka nikwambie, usitake kuingilia kiti ambacho Mungu hajataka uingie. Usitake kuingia katika nafasi Mungu ambaye hajataka uingie. Subiri wakati wa Bwana ufike. Usitake uaskofu wa kulazimisha. Usitake urais wa kulazimisha. Usitake ubunge wa kulazimisha. Usitake uwalimu wa kulazimisha. Ndio maana wakati wa kipindi cha Magufuli aliweza kuongea jambo akasema hivi, leo hii tuna walimu hewa ambao wanakula mishahara lakini sio walimu. Wanaihujumu nchi, wanakula mishahara lakini sio walimu, ni walimu hewa. Hawa ni wasaliti. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wasaliti. Usitake kuingilia nafasi ambayo Mungu hajapenda uingilie. Ukimwona mwenzako ameingia katika nafasi nyingine, furahini na kushangilia, lakini usitafute nafasi ya kumsaliti. Naongea ujumbe wa kusalitiwa na mtu unayeishi naye, unayeishi naye. Mungu akubariki. Bwana akupe neema. Biblia inasema katafuta nafasi ya kutaka kumsaliti. Biblia inasema katafuta nafasi ya kutaka kumsaliti. Nikitoka mara hapo, leo hii kuna Niseme nirudie tena, katika wafanyakazi hawa wanaofanya kazi za ndani, boy, girl, wanaofanya kazi za ndani hawa au wanaofanya kazi za ndani, una rafiki yako ambaye sasa yuko pembeni, lakini anaangalia maisha unayoyaishi mazuri kabisa. Unaangalia maisha, rafiki yako anaangalia maisha unayoyaishi, ukiwa unakula vizuri, ukiwa unalala vizuri, lakini huyu rafiki yako usishangae anakugeuka, anakwenda kwa bosi wako na kwenda kukuchongea maneno na kuanza kumwambia 1 2 3, anamwambia mambo ambayo hujawahi kuyafanya. Biblia inasema hawa ni watu waliotafuta nafasi ya kukusaliti. Unastukia bosi anakuja, anaanza kukukoromea, anaanza kukwambia vipi, ya kwako nimekwisha jua, ya kwako utashangaa. Utashangaa kumbe ni rafiki yako ambaye sasa amekugeuka, anataka kufanyia usaliti. Hatima yake utoke mule, yeye aingie katika nafasi hiyo. Mungu kama hajakupangia kuingia nafasi hiyo, na hata huyu ukimsaliti, wewe hutaweza kuingia, wewe hutaweza kukaba kile kiti. Ndio, usikubali. Lakini nataka nikuombee sasa, neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu wangu iwe pamoja na wewe. Bwana akukumbuke, Bwana akupiganie. Ni vita vikali ambavyo viko juu ya maisha yako, na vingine ninapokuwa naongea leo hii, usaliti mkubwa umeshafanyika juu ya maisha yako. Wengi wamekwisha kuchukia, wengi wamekwisha kutenga, wengi wamesha kunenea magumu, lakini Mungu wa mbinguni asimame pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akae pamoja na wewe katika kiti chako, katika ofisi yako. Mtumishi wa Mungu popote ulipo, Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe katika hilo kanisa. Mungu asimame na wewe katika idara hiyo. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe katika kiti cha urais. Mungu asimame na wewe na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu asimame na wewe. Mungu asimame na wewe. Adui yako anayeinuka juu ya maisha yako, adui yako anayepambana na maisha yako, neema ya Mungu wa mbinguni yapata kumsaidia ili apate kubadilika. Na kama hakuna kubadilika, basi mkono wa Bwana utakuwa juu ya maisha yake. Anayetafuta nafasi ya kutaka kukubadilikia na kukung'oa, anayetafuta nafasi ya kutaka kuharibu maisha yako, ya kutaka kuue, kuanzia leo Mungu wa mbinguni akufunike wimbi lake. Mungu wa mbinguni akuzungushie wavu wa moto. Mungu wa mbinguni akuachilie jeshi la mbinguni liweze kukutunza, liweze kukuinua, liweze kuwa pamoja na wewe, ili msaliti wako asipate nafasi mahali popote pa kuweza kupenyea, mahali popote pa kuweza kushinda yeye. Bwana wa majeshi hakuonekanie tena. Watu wengi wamekugeuka, wamekufanyia usaliti mkubwa, wamekuchongea kwa mkuu wako wa kazi, wamekuchongea kwa mkuu wako aliyekuajiri, wamekuchongea kwa bosi wako ili akufukuze kazi. Nataka niongee na presha, tazama imeshaanza kuja kwa sababu ya kukuchongea, kwa sababu ya kunenea magumo, lakini neema ya Mungu ikufunike popote ulipo, kwenye kiti chako cha ofisi, popote ulipoajiriwa, mkono wa Bwana ukutunze na ukulinde, na moto wa Yesu ukuzunguke katika jina la Yesu Kristo. Aliye na mpango wa kung'oa kwenye kiti hicho, ang'oke yeye kwa jina la Yesu. Aliye na mpango wa kuharibu maisha yako, aharibikiwe yeye kwa jina la Yesu. Aliye na mpango wa kukufutishia kazi, afutiwe kazi yeye mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana amekuweka, hakuna wa kukuondoa, hakuna wa kukung'oa. Anayeleta usaliti juu ya maisha yako asalitiwe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya Baba yetu wa mbinguni. Ninaombea nafasi yako hiyo, naombea nafasi ya ufanyakazi wa kiserikali. Mungu akutunze mahali hapo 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 ulipo. Naombea nafasi ya uinjilisti, naombea nafasi ya uchungaji, naombea nafasi ya uaskofu. Mungu wa mbinguni anaona mateso, anaona shida, anaona dhiki, anaona jinsi ambavyo maadui zako wanavyokusonga. Naomba baraka kwa ajili ya maisha yako. Bwana akulinde, Bwana akutunze katika safari zako. Bwana awe pamoja nawe katika safari zako. Bwana akulinde katika safari zako za hapa na pale. Bwana awe pamoja na wewe. Sifa na utukufu namrudishia Mungu wangu. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe, na Mungu akuinue, na Mungu akulinde, na Mungu akubariki, Mungu akuondolee hila, Mungu akuondolee mabaya, Mungu akuondolee vita, Mungu akuondolee chuki, Mungu akuondolee kila chochote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikufunike. Mungu wa mbingu na nchi awe pamoja na wewe. Amen. Nakupenda.